Na kwingineko ni kwamba waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 waliojengewa makazi Turkana wanalalamikia hali duni ya nyumba wanazoishi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel, kambi hiyo haina vyoo, hali inayowalazimu kujisaidia msituni.
Hapa ni katika eneo la Lokichar, Turkana Kusini, katika kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani IDP almaarufu Ichakun. Baada ya machafuko ya ghasia za baada ya uchaguzi yaliyosababisha zaidi ya watu 500,000 kupoteza makao, baadhi ya wahasiriwa waliletwa hapa.
Kila kitu imenyamaza, hatuna habari yoyote ya kwamba tunaweza kusaidika haje. Sisi tumebaki tu hivyo, hata tulijulikana tunasema tunaenda wapi na tunakwenda wapi.
Watu hao wanadai kuwa tangu serikali wafidie, mwanakandarasi aliyetwikwa jukumu la kujenga nyumba hapa alifanya kazi duni. Vyumba vingi vimeporomoka huku vingine viking'oka paa nyakati za mvua na upepo.
Ni kwa contractor ambavyo aliweza kuibia community pamoja na serikali, akachangia manyumba ambaye ilikuja ikawa inaanguka, ambaye angesababisha maafa ambaye angehesabika, lakini Mungu akasimama, ikawa hiyo nyumba ianguki usiku, anawacha watu, anaamuka, anaanguka asubuhi. Kuanguka, Mungu anachunga, haitaanguka ndani ya nyumba kuharibu malazi na mweka nje.
Nyumba tulipopewa manyumba, tulisema nyumba iweko posti na tupate moto. Nyumba naye imepasuka, hakuna nyumba. Mabati imeyeyuka, imekaa tu hapo, hakuna mtu. Tumeshangaa tutafanyaje? Tuko na serikali yetu ya kaunti, tuko na serikali yetu ya district hapo Lokichar.
Msimu huu wa korona, wakazi wa hapa wanasema wanahangaika sana kwani hawakujengewa vyoo.
Sasa unaona sasa wakati unataka kuenda, o mama sasa anajipicha kando kwanza, wengine atangulie, alafu ndio sasa mwingine arudi. Sasa hiyo ni mzuri kweli? Hata wewe mwenyewe utakubali story kama hiyo? Ndugu yangu, tumeumia kwa hii IDP. Kwa sababu ya nini? Choo, maji, hiyo ndio mbaya zaidi.
Hali hii ni sawa katika kambi za Red Banner B, Lokori, Kanan na Nataparkakono Turkana, na wenyeji wanasema licha ya mwanakandarasi kulipwa fedha zake hakumaliza kazi.
Ningependa President, toa sauti yako kama vile ulitoa kwa corona, rudisha huyo contractor akuja amalizie kazi yake. Otherwise audit itamkujia aseme pesa zile alikuwa ameallocatiwa kumalizia hiyo project ilienda wapi.
Ni madhila wanayopitia wakimbizi wa ghasia za baada ya uchaguzi uliofanyika mwaka 2007 wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya IDP hapa Lokichar, na wanataka serikali iweze kumshurutisha mwanakandarasi aliyejenga majengo haya aweze kurejea na kuyakarabati. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kambi ya IDP Lokichar, mimi ni Cheboit Emmanuel.